Anabadilisha na namba ya simu, wasimfuatilie, fata fata nini au nani hey, bila vile. Lakini ulipokuwa na shida ulikuwa mtu mzuri, mnyenyekevu. Walienda na nabii wa Bwana. Bwana asifiwe. Na walipokwenda huko Yordani kwenda kukata miti, tunaona ya kwamba kulikutikana na hali walipokuwa wakikata miti kulitokea ajali. Sema ajali. Bwana asifiwe. Ajali hazinaga kinga saa nyingine. Haleluya. Yesu amesema katika maji mengi tutapita, katika mioto tutapita. Haleluya. Ila maji mengi hayatatugarikisha, hatutazama. Katika mioto hatutaungua, ndio tutatoka tunang'ara zaidi na zaidi kama dhahabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Au usiogope majaribu. Mwambie mwenzio amka, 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 amka. Piga piga mgongoni, amka, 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 amka. Mwambie usiogope majaribu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona mmoja wao katika kukata ile miti shoka ile wanasema kwamba the head of an iron, the head an iron axe ikaanguka katika maji, na ilipoanguka katika maji anaendelea kukata, anakuta ni mpini mtupu, anaendelea kukata, shoka kimeshaanguka katika maji. Tunaona anapiga yowe, analia, oh, oh, napata nini? Kiliazimwa kile. Haleluya. Bwana asifiwe. Hadi zaidi wanaandika yale maono, hata Biblia imesema Habakuki sura ya 2. Haleluya. Vijana muandike hayo maono ndio atakayowafikisha mbele. Habakuki sura ya 2 2 mpaka 4. Maana vijana mna ndoto nyingi, wengine wanataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwingine anataka kuolewa na mume tajiri, mwingine anataka wewe mwenyewe uje uwe na shule. Anasema njozi iandike. Haleluya. Anasema kila asomaye asome, maana inanena waziwazi, na hiyo njozi, hiyo ndoto, hayo maono, huo mpango ni kwa wakati ulioamriwa. Anasema ijapo kawia, fanya nini? Ingojee. Haitasema uongo, inafanya haraka kufikiria mwisho wake. Kwa hiyo katika maono yao ya kupanua mahali wanapokaa, kama uyumkini kanisa letu la Church of God of Prophecy tumekuwa na mkakati wa kupanua jengo. Haleluya, kuliongeza jengo letu. Tumeona mahali hapa hapatutoshi, ni jambo jema. Uyumkini una nyumba yako ya chumba kimoja viwili, unataka upanue. Haleluya, walichukua hatua ya kwenda kukata miti. Najua na wewe umekuwa ukichukua hatua ya kwenda kukata miti kwa kila namna. Uyumkini Roho wa Bwana amekupa ubunifu wa kuanzisha biashara, labda ni ya mama ntilie, unakata miti. Uyumkini Mungu Shoka yako. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa hivi njia za mkato ni nyingi. Hapo akisema kulia, wewe umeenda kushoto, simama, umekaa, njoo siku fulani tufanye hiki na hiki, nitaenda kwa shangazi, ndio kwanza naenda kumuona nani yangu kule, unapanga mambo yako mengine. Angalia usio kama umedondosha shoka. Haleluya. Shoka lilipoanguka katika maji, yule nabii mdogo akalia, akasema, "Oh, oh, bwana wangu, kiliazimwa kile, shoka limeanguka." Hakutaka tu kuachilia, libaki kama vile. Haleluya, watu wa Church of God, watu wa Kobob, tuko pamoja. Haleluya, Bwana asifiwe. Nabii wa Bwana anamuuliza, anasema